Kwa majina anaitwa Makame Juma Mtwana, ni afisa mtendaji kutoka Jumuiya ya Hifadhi Mji Mkongwe. Jumuiya ya Hifadhi Mji Mkongwe ni asasi ya kiraia ambayo imeanzishwa miaka almost 23 iliyopita, ambapo lengo lake ni kusaidia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuhifadhi na kuendeleza Mji Mkongwe. Kwa hiyo Jumuiya ya Hifadhi Mji Mkongwe imekuwa ikifanya miradi mbalimbali kwa kushirikiana na wadau wa kimaendeleo duniani, ambapo miongoni mwa wadau hao wakiwemo kama vile Jumuiya ya Umoja wa Ulaya, lakini pia tunafanya kazi kwa karibu na serikali ya Italy, lakini pia kwa sasa tunafanya kazi kwa karibu sana na British Council pamoja na International Nature Trust Organization. Lakini kwa sasa tunatekeleza mradi ambao unahusiana na namna gani Mji Mkongwe unaweza ukakabiliana au kuhimili mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo katika mradi huu umeanza mwaka 2022 ambapo ulianza kufadhiliwa na wenzetu wa International Nature Trust Organization kupitia British Council, lakini baadaye baada ya kuona matokeo mazuri ya mradi huu kwa upande wa Zanzibar, wenzetu wa Australia kwa maana serikali ya Australia na wao wakaja wakajaribu kutia nguvu zao ili kuhakikisha kwamba mradi huu unafanikiwa. Kwa hiyo serikali ya Australia walitusaidia kiasi cha dola 36,000 kama na sita hivi, ambapo kupitia fedha hizo tuliweza kufanya shughuli mbalimbali kama Jumuiya ya Hifadhi Mji Mkongwe, ikiwemo kukamilisha ukarabati wa vyumba vitatu pamoja na kununua material yake, lakini pia ikiwemo kufanya material analysis, kwa maana ya kwamba kuweza kuchukua baadhi ya sampuli za udongo katika majengo ya Mji Mkongwe kuweza kupeleka maabara na kuweza kuyachunguza ni kwa kiasi gani majengo haya ya Mji Mkongwe yanaathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo kuangalia wingi wa chumvi pamoja na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo ziara hii ya leo ambayo tumempokea Balozi Jane Darin amekuja hapa makusudi kwa ajili ya kuangalia zile fedha zao ambazo wametusaidia kama Jumuiya ya Hifadhi Mji Mkongwe ni kwa kiasi gani zimeleta matokeo katika utekelezaji wa mradi huu. Kwa hiyo ujio wake leo ni moja kati ya ziara ambayo amekuja kutukagua, na kwa bahati nzuri sana tumemkaguza katika maeneo yote na nyinyi wenyewe mmeshuhudia kwamba amefurahi namna gani tumeweza kutekeleza mradi huu kwa ufanisi na kuleta matokeo ambayo yametarajiwa.
Australia has contributed 30,000 Australian dollars to a project at Customs House, which involves conservation, restoration and documentation of their research. And through some of the other projects that we undertake in Tanzania, we have also provided funding for agricultural research, and we have supported Australian volunteers that work with a range of organisations, particularly at the community level. In addition to that, there are many Australian NGOs that work in Tanzania, and we support them through our government funding, through our overseas development program.
What's your opinion for society in Zanzibar?
I have been privileged to have the opportunity to visit Zanzibar and meet with the local community and hear about their priorities and the things that they are working on that are important to the community here, and how we might be able to support some of those things. We are quite interested in doing more work together in agriculture, in maritime security and in fisheries. So we will explore those more. We do quite a lot of capacity building, and there are opportunities to strengthen that. And we hope that we will see more people from Zanzibar also going to Australia to do various things. There are Australians living in Zanzibar, and they are doing great work in the community sector, in tourism, in education. It's been fantastic to hear about the contribution that they're making to Zanzibar.
Eneo hili lote la ufukwe wa Mji Mkongwe asili imetokana na bahari. Na kwa hivyo ardhi yake tayari ina madini ya chumvi ndani yake. Kwa hiyo madini haya wakati zikinyesha mvua, majengo haya huwa mara nyingi, kwa sababu vile yamejengwa na matumbawe, mawe ya matumbawe tunasema coral stone, pamoja udongo na chokaa. Kwa hiyo ina uwezo wa kufyonza na kuipeleka kuleta juu yale maji.
Sasa shida sio yale maji, kwa sababu majengo haya pia yanaweza kupumua, kwa sababu ikija ile hewa inaubeba ule unyevunyevu unaondoka nayo, lakini shida inatokea kwamba ile chumvi sasa, ile madini ya chumvi yaliyoko kwenye ardhi yake yakibebwa na yale maji, yakiletwa juu kwenye ukuta, yale maji hubebwa na hewa, lakini chumvi hubakia. Sasa ile chumvi sasa inaanza kumongonyoka plasta, umeona, kwa sababu ile udongo na chokaa inaanza kureact chemically na ile chumvi. Kwa hiyo tunaona mara ufa kwenye jengo imetokezea. Ufa ile tu kama hatujaisema tuishughulikie, na baada ya muda jengo linaporomoka. Kwa hiyo ni ili haya majengo yetu ambayo yameendelea kuishi kwa miaka zaidi ya karne moja moja na nusu, bado tuyaendeleze kuyabakiza, sio tu kwa sababu ya kuirithisha kwa kizazi kijacho, lakini pia tunajua kwamba Mji Mkongwe ni tunu kwa nani Zanzibar yetu, kwa visiwa vyetu. Watalii wengi huja kutembelea mji huu kwa sababu pia ni mji wa urithi wa kimataifa na moja ya nchi za kale za Kiswahili katika mwambao huu tukisema wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo ina umuhimu wake sio wa urithi tu, lakini pia kiuchumi na kijamii, kwa sababu bado ni mji ambao wananchi wanaendelea kuishi kwa kuangalia athari hii ya mabadiliko ya tabia nchi kwa majumba ya historia, majumba makongwe. Kwa hiyo fedha zilizotolewa tumeona kwamba tumezitumia katika utafiti wa hili jengo, tunasema la jengo la forodha ya zamani, Old Customs House, pamoja na kufanyia ukarabati wa uhifadhi ili kwa kutumia mbinu zote za tunasema zile mbinu za traditional za wazee wetu walikuwa wanaotumia, lakini pia unachanganyisha kidogo na mbinu za kileo kwa sababu teknolojia inakuwa. Kwa hiyo tunasema kwamba ni hatua moja tumechukua, na tuseme baada ya utafiti huu, kwa sababu bado unajua utafiti ni kitu kirefu, ni wa muda mrefu. Tushafanya utafiti, tushajua tatizo, tumefanya dawa. Sasa ni kuisoma ile dawa vipi inaendelea kufanya kazi, na kutokana na hiyo sasa tunaweza tukaja ku reach a conclusion kwamba jamani, mapendekezo kwamba okay, njia hii ndio itakuwa njia sahihi kwa ajili ya kufanyia majengo mengine ya Mji Mkongwe.